Unajua, kuna siku moja Zari alifunguka na akasema kwamba kwa sasa hivi hana marafiki wengi kwa sababu ameamua kupunguza marafiki. Na kiukweli kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa Zari kuanzia miaka ya nyuma pale, mara nyingi sana siku za weekend alikuwa anakutana na marafiki zake, watacheka, watakula vizuri na vitu kama hivyo. Ijapokuwa hadi sasa hivi anafanya hivyo, lakini si kama zamani. Hii inamaanisha kwamba sasa hivi Zari amepunguza marafiki. Lakini mtangazaji huyu akamuuliza Zari kwamba sasa hivi rafiki yako mkubwa kabisa ni nani? Na moja kwa moja Zari alisema kwamba marafiki zake wawili ni Tiffah pamoja na Nillan. Hao ni watu wa karibu kabisa wa Zari the Boss Lady. Ndio maana mara nyingi sana Zari akitoka ofisini anakuwa na furaha kurudi nyumbani kwake pale kwa sababu ya kucheza na kuenjoy na Zari na Tiffah pamoja na Nillan. Hilo ndo jibu ambalo Zari alilitoa. Sasa kwa bahati mbaya au bahati nzuri, watoto hawa waliondoka South Africa na walikuwepo hapa Tanzania, wamekaa kama wiki mbili wiki tatu hapa, na Zari kiukweli kabisa alikuwa ni mpweke. Hata of course kama ulikuwa ni mfuatiliaji wa account ya Snapchat ya Zari pale, utaona alikuwa haposti mara kwa mara kwa sababu alikuwa anaumia kuona kwamba watoto wake hawapo pale nyumbani. Kiukweli nyumba ya Zari pia ilipoa. Sasa jana watoto hawa wameondoka Tanzania na wameenda South Africa kwa Zari the Boss Lady, na kuna hii hapa video ya Zari moja kwa moja ambayo ameposti ikionyesha furaha ambayo alikuwa nayo alipoenda kuwapokea watoto hawa airport, na utaona watoto hawa jinsi ambavyo walikuwa na furaha pia kumwona Zari the Boss Lady na vitu kama hivyo. Lakini Zari anaisifia sana familia ya Diamond Platnumz kwa sababu watoto hawa wamerudi, wamependeza vizuri kabisa, wamenyoa. Utamwangalia Nillan amenyoa vizuri kabisa, lakini pia Tiffah amesuka nywele nzuri. Hiyo inaonyesha kabisa kwamba familia hii hapa inajali sana watoto wake, na Zari hajutii kuwaleta watoto wake Bongo kwa baba yao. Bana, hapo chini hebu niambie mapokezi haya ambayo unayaona hapo ya Zari na watoto wake. Zari jinsi ambavyo aliwapokea watoto wake huko South Africa. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, anaitwa Hansi, na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na matukio ya kila muda. Nikushukuru sana rafiki yangu.